President, mjambo,
Jambo sana ndugu mtangazaji.
unaweza kutambulisha?
Ndiyo, ni Tunda Maisha Albert, president wa société civile ville ya Baraka.
Tunaona mlikuwa katika kikao, unaweza ukapana mafupi ambayo iliongelewa katika kikao?
Ndiyo, unajua sisi tumefika mwisho wa mandat ya société civile na tungepasha kufanya maélections tarehe 12 mwezi wa kenda, lakini tulipataka kibarua kutoka ku province ikasema tusifanye maélections yote période, tungoye maélections ya wadéputés président ipite, na ndio kwa leo tulikuwa naita wamembres ambao waliwahi kuactualiser na objectif ilikuwa kupréparer maélections, na leo wamembres wote wamechagula date ya le 24 février 2024 ndio siku ya kufanya élection ya société civile na kusensibiliser maassociations zingine zote ambazo haziko en ordre na bureau ya coordination, bakuwa en ordre juu bapate ticket ya kuingia mprocessus ya maélections ya société civile. Mlango iko wazi kuma organisation zote zile, parce que la société civile Force Vive ni maélections, na mwanapasha convoquer maélections ni président sortant na anaprépare maélections na bamembres wengine. Na kwa hiyo yule yote ambaye anajua kwamba alikuwa bado kuwa membre, c'est une organisation, c'est une composante, mlango iko wazi akuje ku bureau avant le 24 akuwa en ordre na aingie mprocessus. Tunahitaji watu ili tukuwe na bureau entrant ambayo itaeneza watu na itakuwa na watu ambao watatumikia raia.
Pia tuliona ya kwamba unafika mwisho wa muhula wako. Je, katika muhula ambao uliweza kuongoza shirika la raia Force Vive mjini Baraka na tarafani Fizi, unakuwa na matokeo gani ambayo watu waliweza tarajia na ambao uliweza tenda katika muhula wako?
Ndiyo, tumetenda mambo mengi, na comme kikao ya leo ilikuwa juu ya préparation ya maélections, haikukuwa juu ya kupana bilan vye tulitumika, na bilan ya société civile ni raia tu wenyewe ndio, na tusingemaliza vitu vyote. Na siku ya kuprésenter bilan, siku ya ile élection tutaprésenter bilan na wazia tutapana madétails, tutaonesha tulifanya hiki na hiki kikilibakia, na wale ambao watakuja kuingia wanajua nao wataanzia fasika, lakini tunajua kabisa tumefanya mambo mengi na raia wenyewe watajua gisi ya kuévaluer ile.
Inawezekana kuna mtu ambaye anapenda kujiunga kwenye société civile ili naye awe candidat kwa ajili ya uchaguzi. Kipi ambacho kinahitajika ili mtu awe membre wa société civile?
Ndio, ku société civile Force Vive wa membres ambao wanapaswa kuingia kujiadhérer ni maorganisation, ni maassociation, tuko na composante 14, na ku société civile Force Vive hakuna asime wa individu, wa membre effectif ni maassociation, na yeyote ambaye anajua kwamba iko maorganisation fulani, na kila organisation inapaswa kuwa na ba individu, voilà, ule mtu anaweza kuya una organisation na madocuments yote na mafrais za kuhusu adhésion, basi na anaingia mcourse sawasawa na maorganisation zingine zile.
Nyinyi kama shirika la raia, ijapokuwa mnakuwa mwisho wa muhula wenu, mnakuwa na neno gani kwa ajili ya wale mabunge ambao waliweza kuchaguliwa?
Ndio uliona hata kwenye kikao tumeingiza madivers na wamembres wamesema kwamba tunapaswa kuandika kibarua kya kuféliciter kuchaguliwa ya wabunge kenda, watano ku province na waine ku national. Sisi ni kuwaomba, tunawaomba watumike kwa umoja, watumike pamoja kwa masilahi ya territoire ya Fizi.
Labda kuna nyinyi kama sauti ya raia, kuna wengine ambao wakati wa kampeni waliweza kuagiza watafanya hiki, watatenda hiki, na kwa sasa wamekwisha kuchaguliwa. Nyinyi kama shirika la raia, sauti la raia, mnakuwa na mtazamo gani na maoni gani kwa wale ambao walitia maahadi?
Ndio sisi tunategemea muda usio mbali hapa, na wale ambao watakamata, tuko na recouvrement ambayo tutafanya na wale ambao wamekosa, ambao waliachaka mapromesses na walipitaka mandat ya kwanza waliachaka mapromesses, na hawa nao waliacha mapromesses. Wale wote raia itafanya recouvrement. Mwalisemaka mimi nitajenga kilalo ya fasi fulani, tutafanya recouvrement. Na yule ambaye alisema mimi nitafanya stade, recouvrement. Tunawaomba kila mtu arudilie kwa ile mapromesses yake, na nawazia katika kibarua ile itatoka, na nawazia itawafikia wabunge.
Ujumbe wako wa mwisho.
Ujumbe wa mwisho ni kuomba raia, kuomba maorganisation kwamba société civile Force Vive inayoongozwa na Albert Tunda Maisha leo inatayarisha uchaguzi na milango iko wazi kwa kila organisation ambayo ziko représentées na watu waje, ili uchaguzi uwe inclusive, uwe apaisé na iwe démocratique, ili kila mtu ambaye anasikia kwamba ataingia processus afike ku bureau, afanye maformalités na aingie mprocessus ili ya kuingia mcourse ya uchaguzi.
Tunakushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Francisco Rashidi Juma, mimi ni coordonnateur wa ACPMT, donc ACEPT, ni association ya transporteur kingali nouvellement créée hapa Baraka.
Na tunaona mlikuwa katika kikao ya shirika la raia kuhusu habari ya uchaguzi. Mtazamo wenu ni upi kama washiriki wa kikao hiyo?
Ndiyo, tunafurahia kwa sababu wa responsable wa Force Vive waliweza kujitahidi kwa maana walikuwa wako wazi. Ilikuwa prévu waweze kuandaa uchaguzi depuis mwezi wa 11, lakini kulingana na matatizo ya uchaguzi wa Kongo haikuweza kutendeka, na ndiyo kwa maana waliona kwamba muda umefikia na waweze kuandaa uchaguzi, na tuliweza kuféliciter vraiment initiative yabo parce que ni watu wa mzuri na biko na volonté ya kuweza kucéder pouvoir mu démocratie. D'ailleurs kungekuwa labda kuko bengine benye biko tofauti yabo, bangeweza kugangania na madaraka na wasingeweza kujitolea kwa sababu ya kuweza kuandaa maélections de façon que wengine wakamate le devant ya société civile Force Vive mu ville ya Baraka.
Kwa jina naitwa Alinoti Juma Wilelo, vice president wa Trafika. Tazamu ni kwamba dai tulishukuru kwa kuwa wametujali kwanza, hawakupenda kufanya kitu cha kimabavu cha kujitilia wao peke, baliomba batu baangalie gisi gani watapangilia, na batu balipangilia, na tukachagua que vraiment le 24 tufanye uchaguzi. Ni sisi ndio tulipanga. Balionyesha sura moya ya kusema que banapenda maendeleo mumungini na banapenda kutumika na batu.